Wewe Getu unamuonaje?
Shughuli nzito.
Hatutaki kuonewa.
Kwa nini hiyo iko hivyo? Ni culture tu, ni kitu ambacho mmekuwa nacho kimejijenga au malezi tu yameanzia chini?
Well, I think ni culture. Ni culture, lakini pia tumekuwa tukiwaona wa mama zetu wakiwa mashupavu.
Mm.
Unapigwa lakini hauondoki.
Okay.
Uko pale pale. Heshima. Yaani unajua kuna ile kwamba unarudi nyumbani kisa umepigwa. Kwa nini? Rudi kule. Sisi tushapokea ng'ombe.
Mm.
Kapambane.
Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tunaviona. Kwa hiyo tumezoea kwamba unatakiwa uwe ngangari.
Kupokea ng'ombe imeingiaje hapo? Kwamba yani wanapokea ng'ombe hawawezi kurudisha ng'ombe?
Ng'ombe zikishaenda zirudi. Nani anarudisha ng'ombe?
Oh really? Oh really?
Yes, ng'ombe zikishaenda zimeenda.
Kwa hiyo kapambane mwenyewe.
Yeah.
Na huo utamaduni wa kwamba kupigwa ndo mapenzi.
Kwa kweli kuna watu na watu, ila sasa hivi utandawazi umeenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna watu wanaopiga watu, hakuna wanaume wanaopiga watu.
Umeenda eh.
Labda kuna yule mwanamke anataka kupigwa, unajua ile kwamba mbona sijaguswa.
Ha.
Wapo wanawake wa hivyo kule kwetu, mbona sijaguswa wiki nzima.
Kweli? Eh.
Kwa hiyo anamchokoza mwanaume wake au mume wake ili amdunde. Kwa kisha mdunde anasema yes, nilikuwa nataka.
Wewe isha kutokea hiyo situation, ushawahi kufanya hivyo?
Sijawahi kudate mtu wa kule, kwa hiyo sijawahi kukutana na hiyo scenario.
Kwa nini? Na ni kwenu kwa nini?
Ni kwetu, lakini sasa sijakaa sana kule. Ni mtu wa kwenda na kurudi, kwenda na kukulia pia nimekulia mazingira tofauti Arusha, Dar.
Mm.
Kule naenda tu ya kuwasalimia likizo basi.
Mm.
Ukiongea nao kwa mfano baadhi ya marafiki zako wao wanakuambia kwa nini yani mpaka yani amzingue mchizi wake ambonde kidogo.
Yes. Si nimekwambia yani wait, sijui yani kama kuna mtu tu anaona like asipopigwa hajisikii vizuri.
Wanaona ni raha au?
Mm.
Culture.
Mm.
Yeah, yani kuna culture, ile culture imewaharibu watu kwamba lazima mume wako akupige ndo anakupenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanazo hizo.